Mwili wa marehemu kutoka Marekani Chris LUBANGO ulifikia hapa na ukaenda kuzikwa kwenye makaburi ya Kinondoni. Tuko na baba yetu hapa ambaye tunataka tuzungumze mawili matatu na yeye juu ya marehemu, lakini pia maisha halisi ya familia iliyobaki. Baba, shikamoo.
Mara habari zenu.
Ni nzuri, unaendeleaje?
Mungu ni mwema se.
Poleni sana kwa msiba huu.
Asante, nashukuru.
Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba Chris alikuwa ni mwigizaji. Ni taarifa za kweli?
Chris LUBANGO ni mwigizaji lakini pia ni producer. Mimi nafahamiana na huyu bwana mdogo kwa mara ya kwanza 2017. Alikuja kutoka Amerika akanikuta niko location kwenye project ya series ya Sarafu ambayo inaendelea kuruka DSTV. Basi alikuja na director Majagi, akawa amependa character yangu, akatamani nishiriki kwenye story yake. Basi tukakubaliana, tukafanya kazi, tukaenda Matombo Morogoro ambako tulikaa karibu mwezi mzima. Tulifanya project moja kubwa sana ambayo inafahamika kwa jina la Salam au Kinje, na mimi na yeye tulicheza kama main characters, tukafanya kwa mafanikio makubwa sana. Ilikuwa project nzuri. Lakini kwa bahati mbaya haikuweza kuingia kwenye soko la Tanzania, waliondoka nayo, na ndo chanzo cha mimi kufahamiana na huyu bwana. Tukawa marafiki wakubwa, tuliendelea kuwasiliana hata alivyoondoka kurudi Amerika, tuliendelea kuwasiliana na tulikuwa na mipango mingi hivyo.
Kwa muda ambao umekaa na Chris, ulimuona Chris ni alikuwa kijana wa hali gani?
I say, siongei kwa sababu hayupo. Watu wanaonizunguka wananijua mimi ni mtu ambaye niko real mara nyingi. Chris ni mtu mwenye discipline ya kipekee sana kwa vijana wa sasa hivi. Yaani kwanza ni hii familia ukiachana na Chris ni familia ya kipekee sana. Hao watu wanaishi Amerika. Ingekuwa mimi na wewe tungepandisha bega moja juu. Si ndio ukweli jamani? Lakini hao jamaa mpaka wenyewe wajieleze kwamba mimi naishi Amerika, huwezi kujua. Kwa hiyo jamaa alikuwa na nidhamu ya kipekee sana, alinichukulia kama baba, alinichukulia kama rafiki, na mimi nikashuka kwenye maisha yake, tukawa marafiki wakubwa. Kwa hiyo hata ule ubaba ukaonekana, ikaonekana ni marafiki. So ni mtu mwenye discipline, lakini kikubwa ambacho nakiheshimu, ana akili kubwa sana. Ni mtu mwenye IQ, lakini ni mtu alikuwa ana vision kubwa kuhakikisha kwamba industry ya film Tanzania inakwenda mbele, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kubwa kwa kushirikiana na diaspora wa Tanzania wenzetu ambao wanaishi nje ya bara la Afrika. Alikuwa na mipango mingi mikubwa, ukiangalia umri wake ni mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi nilimheshimu kwa uwezo wa akili aliokuwa nayo. Yeah.
Habari za kifo chake zilikufikiaje? Zilikukuta ukiwa wapi na labda chanzo kinasadikika kuwa ni nini?
I say habari zake zilinishtua na ilikuwa sio rahisi kuamini. Nakumbuka tulikuwa tuko kwenye gari na Irene Uwoya, director Majagi na baadhi ya wasanii tulikuwa tunashiriki kwenye project ya Olema ambayo tulienda kuifanya Arusha. Tulikuwa kwenye gari tunaelekea location, director Majagi akanipa hiyo taarifa. Sikutaka kuamini. Yaani kama natamani huyo Chris anayeongelewa awe ni mtu mwingine, sio yeye ninayemjua. Lakini mwisho wa siku inabidi tumheshimu Mungu kwamba amempenda sana na kuliko ambavyo sisi tumempenda. Kwa hiyo ilinishtua, lakini ikaniumiza zaidi kwamba amefariki alafu yuko Amerika, na niliona kwamba nisingeweza kumuona tena. Kwa hiyo nilikata tamaa kwa sababu nilijua kwamba jamaa ana green card, kwa hiyo nilijua kwa vote angezikwa kule. Lakini baadaye niliendelea kupata updates kwa sababu ndugu zake karibu wote walikuwa ni marafiki zangu sasa kupitia yeye. Sababu hata mama yake mimi hajawahi kuniona, lakini Chris aliniambia mamangu ni shabiki wako mkubwa. Dada yangu mdogo wake anaitwa Grace, naye alikuwa yuko Amerika, akasema ni mashabiki zako wakubwa. Mamangu wa Kiislamu, kipindi hicho soko la Kariakoo bado liko haya, anaokota movie ambazo mimi nimeshiriki, anaondoka nazo Amerika. Kwa hiyo kulikuwa na connection ya ajabu kabla hata mimi sijamjua Chris, kumbe tayari familia walikuwa wananishabikia.
Chanzo ni alipata ajali, ilikuwa ni ajali ya gari ambayo ilimtokea akiwa barabarani. Kwa hiyo inauma kidogo, lakini ndio hivyo, imeshatokea, hamna jinsi, ila chanzo ni ajali ndio.
Marehemu ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wawili.
Okay. Imechukua muda mrefu sana marehemu tokea alipofariki, alipopata huo mauti mpaka kufika siku ya leo ya kuzikwa. Kipi kilifanya hadi maziko yakawa yamechukua muda mrefu namna hii?
Ilikuwa ni process kwa sababu ukumbuke amefia mbali kidogo, Marekani ni mbali. Sasa ukilinganisha masuala ya kusafirisha mwili, kazi ilikuwa ngumu.
Lakini pia tunawashukuru Watanzania ambao walitusaidia kwa aina moja za nyingine kwa njia ya michango. Wamechanga michango mingi sana ambayo ilisaidia kumpelekea kuweza kusafirishwa. Lakini kikubwa ilikuwa ni process, kama unavyojua lazima vibali viwepo vya kusafirisha mwili. Kwa mambo yalikuwa mengi sana, ina maana tulisubiri kabisa kwa muda mrefu. So ila baada ya vibali kukamilika aliweza kusafirishwa na akaletwa, ndio maana hata mazishi tumeyafanya leo. Yeah.
Marehemu ameletwa na leo tumeona wamesema hadi familia yake, mkewe na watoto wake wawili wako hapa Tanzania. Familia yake ilikuwa inaishi huku au wote wanaishi Marekani, lakini walikuja katika sakata la kuja kumsindikiza baba kwenye safari yake ya milele?
Kwanza ili niliweke sawa, nafikiri nishaliongea sana kwenye interview nyingi, ni kwamba sio kwamba alikuwa anaishi Marekani, hapana, au hata mimi sio kwamba naishi Marekani, hapana, ila Marekani ni makazi tu, watu wengine tumeenda kwa sababu ya shule, kikazi hivyo yani. Kwa hiyo nyumbani ni hapa, tunakuwa tunaenda mara moja tunarudi. Kwa hiyo hiyo niiweke sawa, lakini pia kama nilivyokuambia mwanzoni, alikuwa na mke na watoto, na ndo hapa tulipo sasa hivi. Sasa huko ilikuwa ni sehemu tu ya utafutaji, kama unavyojua maisha, tena muda mwingine lazima utafute.
Okay. Kwa upande wa tasnia ya Bongo Movie, kuna namna mmepata support yoyote tokea marehemu apatwe na umauti?
Sio support kama support, lakini pole zilikuwa nyingi. Hata kwenye Instagram yangu DM watu wengi walituma pole, ukizingatia ni mtu mkubwa tayari ambaye alikuwa shafanya movie nyingi, ameshuti na kina Irene Uwoya, ameshuti na kina Dr. Almaz kama unavyoona. So ni movie kibao ambazo alikuwa shazifanya. Kwa hiyo katika respect ile, baadhi ya watu wametuma pole nyingi sana DM, lakini kwa kuwa leo ni Jumatatu kama unavyojua na tulilazimika kufanya hivyo siku ya leo, hawakuweza kupata nafasi ya kuja kuzika wengi wao. Umeona, mpaka tulipokuwa makaburini baadhi yao walikuwa wanatuma message za pole, bwana hatukuweza kufika, vitu kama hivyo. So walitoa support, pole pia ni support kubwa, lakini baadhi yao pia wameweka michango ya kuweza kusafirisha mwili kufika hapa.
Okay. Inawezekana marehemu kaacha filamu ambayo labda haijatoka.
Of course ipo moja ambayo haikuchezwa chini ya nanili ya kampuni yake, ilikuwa chini ya kampuni nyingine ambayo aliitwa tu kama mwandishi na mwigizaji. Nafikiri bado haijatoka, ila ipo kabisa ambayo ni nzuri sana.
Marehemu ana rekodi ya kumsaidia moja ya madirekta wakubwa sana wa Bongo Movie hapa nchini. Majagi alisaidiwa na Chris LUBANGO. Majagi mwenyewe amekiri hilo, sio mara moja wala mara mbili. Kuna namna labda Majagi kaishia kuapproach na kutaka kufanya movie ambayo itakuwa inaelezea maisha ya Chris LUBANGO.
Ni kwake sasa, kwa sababu kama mtu amekutabiria kitu na ukaja kuwa mtu mkubwa, kama alivyosema mwenyewe Chris ndo alikuwa mtu wa kwanza kumwambia kwamba atakuja kuwa director mkubwa. Sasa na amefikia kuwa director mkubwa, wote tunamjua Majagi sasa hivi nchini amekuwa mtu mkubwa. So akiweza ku appreciate kwa njia hiyo kwamba kuandaa labda filamu ambayo itakuwa ni shukrani kwa Chris, itakuwa ni jambo la heri pia, tutashukuru sana.
Kwa upande wa Peter LUBANGO, kipi ambacho hatukisahau maishani mwake kutoka kwa Chris LUBANGO ndugu yake?
Yani sio kwamba ni kimoja, yani tukianza kutaja hapa ni vingi sana. Yani ni vingi sana. Yani sidhani kama naanza wapi afu naishia wapi. Umeona alikuwa mengi, mstaarabu sana. Kwa kifupi tuachie hapo, nisiongee, ni mengi yani. Kwa hiyo nikianza kutaja hapa tunaweza tukakesha. Ila kwa kifupi alikuwa ni mengi sana. Ni mtu fulani ambaye kama nilivyoongea mara ya kwanza huwezi kumlinganisha na watu wa kawaida. Ni mtu ambaye alikuwa na akili nyingi, mtu mwenye mawazo mengi, mtu ambaye yani angekuwa tegemezi la taifa baadaye. Ila tu kutokana na mipango ya Mungu basi imetokea hivyo.
Okay.
So yeah.
Mlikuwa mnafanikiwa kusali kanisa moja labda nyote?
Hapana. Hapana, yeye alikuwa na sali Mormon ambako tumemsindikiza leo, ila mimi ni mwanaifata, mimi nasali Ifata Ministry.
Okay.
Yeah.
Katika movie ambazo amewahi kutoa zinapatikana YouTube labda au aliziuza kwa kopi za CD?
Ya kwanza kabisa walichukua, ilikuwa chini ya Global TV, ndo walichukua wakajaribu kuipromote wenyewe wanavyoweza.
Sawa.
Lakini pia ya pili haikutoka rasmi, yani ile official, alikuwa anatafutia soko nje kidogo. Sasa katika harakati hizo ndo kama hivyo mauti akamkuta.
Okay. Wanaotaka labda watakaona hii interview naamini watataka kwenda kumjua zaidi Chris LUBANGO licha ya kwamba hatupo naye tena. Wewe kama ndugu yake unaweza kututajia labda filamu moja ambayo mtu anaweza akaitafuta hata kupitia Global na akamtazama Chris?
Na filamu ambayo ni kubwa na imeenda, amehusika pia Irene Uwoya, Dr. Almasi ambayo inaitwa Kinje. So ukiangalia, ukisearch popote Google wapi, ukiandika Kinje itakuja na ni filamu nzuri sana. Yeah.
Basi si tukushukuru, lakini pia tutoe pole kwa familia nzima katika hichi ambacho kimewakuta, na Mungu awajalie kwa nguvu katika kipindi hichi kigumu kwa kwenu.
Asante, shukran. Asante pia na nyie. Asante kwa kuja, na washukuru pia, asanteni.
Tuko na shemeji mke wa marehemu Chris LUBANGO. Tunataka kumuuliza maswali mawili tu au matatu juu ya maisha ya marehemu Chris. Shemeji, habari yako?
Safi.
Pole sana.
Nashukuru.
Nadhani unapitia wakati mgumu sana kwa sasa, lakini tungeomba kujua tu mawili matatu kutoka kwako. Umebaki na watoto wawili wa kaka Chris, ndio?
Ndio.
Okay. Unajihisi kwa sasa upo katika muda gani tokea uachwe na mumeo labda?
Ni wakati mgumu kuondokewa na kiongozi wa familia, baba wa familia, ni ngumu kuielezea ya kwa kweli.
Tunajua alikuwa anafanya kazi zake nje ya nchi and then anakuja hapa ndio nyumbani kama alivyosema ndugu yake Peter LUBANGO. Mlikuwa mnaishi naye huko alafu mnakuja au ulikuwa huko hapa?
Hapana, mi ninaishi hapa na familia na watoto, yeye anaenda huko anafanya kazi, anarudi hapa nyumbani.
Kwa muda ambao umekuwa na Chris, alikuwa ni mtu gani kwa upande wako?
Ni mcheshi, ni mtu wa kujichanganya, hajali yeye ni mtu wa hadhi gani, yeye kila mtu ni mtu wake, ni mtu wa watu. Ndio.
Okay, si tusikuchoshe sana. Tumeshukuru kwa machache ambayo tumepata kutoka kwako. Kikubwa tukuombe tu uwe na nguvu, umwombe sana Mwenyezi Mungu. Ni ngumu kuvumilika, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo safari ni ya kwetu sote. Utaona kwa sasa wakati ni mgumu, lakini ukimweka Mwenyezi Mungu naamini utakuwa na nguvu na maisha mengine yatasonga.
Asanteni sana.